Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa waamini, karibuni katika tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi Kuu. Tutasikiliza kutoka somo la Injili. Bwana awe nanyi, awe roho. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Wapendwa, leo tunaingia katika zile siku kuu tatu za kuendea sikukuu ya Pasaka. Na kama tulivyosikia katika somo letu la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo aliingia sinagogi na kuanza akaomba chuo cha nabii Isaya, akasoma maneno yale kwamba Roho Bwana yu juu yake, amemtia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na waliosetwa kufanywa kuwa huru. Maneno haya Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia wana wa Israeli akiwa anajua kabisa kilichokuwa kimemleta hapa duniani ni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu, kututoa kutoka katika utumwa wa dhambi, lakini pia kutufanya huru kutoka katika mauti. Ndio jukumu lake kubwa ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu na alilomleta hapa duniani. Na aliposomea hivi, watu walishangaa, hawakumuelewa alikuwa anamaanisha nini. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alimaanisha kila ambacho kilichokuwa kimemleta hapa duniani, kuwafanya watu wawe huru kutoka changamoto mbalimbali za maisha wanazozipitia, kutoka aina mbalimbali za dhambi ambazo ziko duniani zilizokuwa zimeletwa kutokana na kosa la wazazi wetu wa kwanza, lakini pia kutufanya tuweze kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ni katika siku hii ya leo, siku ya Alhamisi Kuu, ambapo basi Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika karamu yake ya mwisho aliweka amri ya mapendo kwa ajili binadamu tuweze kupendana sisi ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini pia aliweka ukumbusho ili atakapoondoka tuendelee kumkumbuka. Alituwekea Ekaristi Takatifu. Na pia baada ya kuweka Ekaristi Takatifu akaweka na wale ambao ni waadhimishaji wa hiyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu, yaani makasisi, ambao ndio siku hii ya leo aliyoweka kama siku ya makasisi kuendelea kuadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa ajili ya kuendelea kumkumbuka yeye. Basi ndugu zangu, tuisherekee siku hii ya leo ikiwa ni siku maalum pia ya kuombea mapadri, siku ya kuwatakatifuza katika utume wao. Tuendelee kuombea mapadri, tuendelee kutumikia na kuendelea kumshusha na kumleta Yesu Kristo duniani katika maisha yetu ya kila siku tukiwa tumejiandaa na tunastahili. Tumsifuni Yesu Kristo. Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, nahudumia parokia Mtakatifu Yohane Mtume. Ni pia nafanya kazi katika Idara ya mawasiliano ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Pia ni mkurugenzi wa utume wa vijana kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.